Habari ya saizi ndugu mtazamaji ambaye ananifuata katika Swahili Talk Show siku ya leo. Leo najua kwamba ni siku nzuri kabisa. Najua kuna baadhi ya watu wengine kwa nyumbani, wengine kazini, na wengine wanasafiri, wengine wanafanya vitu mbalimbali. Mungu akubariki kabisa kwa kazi ambayo unafanya katika mikono yako. Ndugu mtazamaji, leo nakuja ndani ya Swahili Talk Show ama nakuja mbele zako kwa kupatia mambo mawili matatu ambayo itakusaidia wewe, itasaidia mtu mwingine ambaye ananitazama siku ya leo. Tafadhali share video wengine, ndugu jamaa na marafiki, ili kutufuata zaidi na kutufuatilia katika mambo yetu ya siku ya leo. Mada yetu ya siku ya leo inasema ya kwamba watu wanapendelea kusikia wanachotaka tu kuliko ukweli. Mara kwa mara wanadamu tunapendelea kusikiliza vitu ambavyo tunapenda sisi wenyewe kuliko ukweli. Kitu ya kwanza napenda nikupatie mashauri, nikwambie. Mara kwa mara ndani ya dunia sasa hivi tuko ndani ya dunia, baadhi ya watu wengi wanapenda zaidi kusikia tu kusifiwa. Baadhi ya watu wengi wanapenda kusifiwa sana kuliko kuambiliwa ukweli. Nitakwambia mfano mmoja. Unapoangalia kitabu kwa wakati ambao mtumishi wa Mungu Daudi alipoua Goliati, wakaanza kumsifia. Mfalme alisikia hasira, akupendezwa na jinsi gani watu walikuwa wanasema. Watu walikuwa wanasema kwamba Daudi ameua watu 1000 na mfalme ameua watu 100. Kuna swali pale. Yeye ni mfalme na Daudi ni kijana ambaye ameenda kutetea taifa, kwa sababu kulikuwa na mtu fulani pale alikuwa akitukana neno la Bwana, lakini kwa sababu yeye alikuwa na ujasiri wa Mungu na alitegemea kwamba Mungu ndiye mkombozi wa maisha yake, Daudi alisimama imara akaenda kupigana na Goliati. Ni kwa nini alisimama imara? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba umuhimu wa Mungu namna gani, ama nguvu ya Yesu hatamwachilia kamwe, kwamba alijua kwamba mahali popote pale anapotembelea Mungu pamoja na yeye. Na ndio maana Daudi alienda kupigana pamoja na Goliati, alijua kwamba Mungu pamoja na yeye. Na wewe mwanadamu uko pale, wewe kijana uko pale, usikuwa vile mfalme huyu ambaye alisikia wivu kusikia kwamba Daudi aliposhinda kifo, ameshinda Goliati, akaanza watu wakaanza kumpatia sifa Daudi. Mfalme akafadhaika, mfalme akasikia moyo unafanya nini? Unavunjika. Akaanza kumtilia mbinu ya kumuinda ili amuue Daudi. Na ndio gisi ndani ya dunia sasa hivi, ndani ya dunia tunaishi sasa hivi, mpendo uko pale. Utakuwa na rafiki yako, uko na ndugu yako, na kaka yako, na mama yako, na ndugu yako yoyote ule, ama wafanyakazi ambao unafanya nao kazi pamoja. Unapopata promotion fulani, na kuambia kunakuwa na shida fulani ambayo inatokea ndani ya familia, kunakuwa na shida fulani ambayo inatokea ndani ya jamii, community yetu. Mara kwa mara si Wakongomani ama wa Afrika ni watu ambao hatupendi tusonge mbele, ni watu ambao hatupendi kuendelea kimaisha. Mara kwa mara tunapenda kuvunjana moyo, mara kwa mara tunapenda kubakia nyuma. Na ndio maana naona kijana video hii nzuri nikikupatia nguvu mpendo ambao unanisikiliza siku ya leo, nikupatie nguvu ya nguvu kabisa, nikwambia kwamba kila kitu ambacho unafanya katika maisha ujue kwamba kuna mpinzani. Kila kitu ambacho unafanya ndani ya maisha ujue kwamba kuna watu wengine hawafurahii. Napenda kuambia mtumishi wa Mungu usimame imara kwa mwamba Mungu. Napenda kuambia kwamba maana sasa hivi watu wengi hawapendi kusikia ukweli, wanapenda kusikia vitu ambao wenyewe wanasikia ndani ya akili zao, kwa sababu una akili timamu. Watu wengi wanapenda kusifiwa ndani ya makanisa. Utakuwa mtumishi mzuri na mchungaji uko pale, unapoambiliwa mtumishi fulani atahubiri, na huyo mtumishi anapokuwa anahubiri maneno mazuri, watumishi wanampigia makofi, waumini wanampigia makofi huyo mtumishi. Huyo mchungaji pale pale hatakuwa tena na nia kusema kwamba mtu amtia kwenye list ya kuhubiri tena, hata kumtia kila siku nyuma, ama atamtia tena kwenye list ya kuhubiri. Ni kwa sababu anasikia wivu huyo mtu. Lakini tuambiane ukweli kusema kwamba huyo mtu sio yeye ambaye ametoa ule injili ili watu wapige makofi, bali ni neema ya Bwana ama ni ukombozi wa Bwana ndio anamtia huyo mtu anapohubiri na watu wanapiga makofi. Kama mtumishi uko pale ukihubiri na watu wasikii neno, inakuwa ni shida. Unahubiri kwa mchungaji, unahubiri hakuna hata mtu kuungama ama hakuna mtu kupiga makofi. Wewe mchungaji unasema, kwa nini leo mbona watu kusikia kupiga makofi? Unasikia hasira. Lakini napenda nikwambie kila kitu na wakati wake na muda wake. Lakini sana napenda kuambia kwamba leo nakuja na kitu kizuri, napenda nikwambie watumishi wengi ama wa vijana wengi hawapendi kuambiliwa ukweli tena. Sasa hivi watu wengi wanapenda ni kusifiwa tu. Unamsifia atakwambia kwamba uko vizuri. Kwa mfano unamwambia sasa, jana nimelala nimeota kabisa kwamba umenunua nyumba nzuri, umenunua magari mazuri, nimeona kabisa umekuwa na maisha yamebadilika. Huyo mtu atakwambia kwamba asante Yesu, nimepokea hiyo nani, nimepokea kabisa. Maana mtu anapenda kusikia tu mambo mazuri, mambo mengine ya tofauti, huyo mtu atakuwa rafiki yako. Lakini siku nyingine tena unapolala tena unamwambia kwamba nimeota kwamba umefariki ama nimeota kwamba umefanya ajali, huyo mtu atakwambia achana na hivyo, mwe mnakuwa mnaotaota ni hivyo kila siku mnakuwa mnaotaota, anashindwa. Unaposikia ujumbe kama unakujia mpendwa, umwambie nimeupokea, nenda sasa nyumbani kwako ama mahali popote pale, piga.
Magoti ukimwomba Mungu, mwambie Bwana, oh Jesus, nimekuja hapa, nimesikia ujumbe ambao umetumia mtumishi wako, na Bwana nimekuja hapa kwa kuomba msamaha, unisamehe. Kitu ambacho kinatushinda sasa si vijana siku hizi. Wa vijana tunapenda pesa kuliko kazi ya Mungu. Wa vijana tunapenda pesa kuliko kazi ya Mungu. Utaona kijana anapenda kufanya kazi, anaacha kazi ya kanisa ya Mungu. Unasikia kijana anakuambia kwamba Jumapili ni siku ya kwenda kufanya overtime. Wale wajui overtime ni kusema kwamba maana ni unaongeza muda kwa ile masaa ambayo kupatia ya wiki ambayo utafanya, unaongezea masaa fulani. Hiyo ni overtime. Maana ni muda. Kwa mfano kwa wiki unafanya masaa 40, lakini wanakuambia utaenda nyingine siku ya 5 utafanya nyingine saa 10 ama saa 8. Hiyo ni overtime. Maana unaizidisha masaa yako. Lakini ndani ya kanisa mtumishi anapokuambia kwamba leo tutahubiri, tutafanya tenye ibada, tutatoka nyuma kidogo, utasikia wanaanza tena. Utabakia unafanya nini? Mpendo uko pale kijana. Vijana wengi wanaacha maneno ya Mungu siku hizi. Tunaenda kupigania mambo ya dunia. Tunapenda kwenda maklabu, tunapenda kutembea, tunapenda kujizungusha, tunapenda manguo mazuri, tunapenda kununua manyumba mazuri, tunapenda vitu vizuri. Tunasahau kwamba pumuzi ambayo tunapumua ama mwili ambayo tuko nayo mili ni mili ambayo Mungu ametupatia. Mavazi ambayo tunavaa ni mavazi tunaivaa kwa sababu neema ya Bwana ingali ndani ya maisha yetu, kwa sababu upendo wa Mungu ingali pamoja na sisi, ndio maana tunavaa hivi. Nenda hospitali ndugu yangu kijana uko pale, uangalie ni watu wangapi ambao wamelazwa hospitalini. Wanapenda na wanafanya, wanakuwa wanapenda na wavae manguo kama haya, wanapenda na wapige makofi ndani ya kanisa, lakini wanashindwa kwa sababu hawana nguvu tena. Lakini wewe uko na nguvu kijana, uko pale, unakataa kwenda kanisani, unakataa kwenda kanisani kumwabudu Bwana kwa masaa mawili matatu tu, na wiki nzima uko free, lakini unashindwa kumwabudu Bwana. Mpendo uko pale, napenda kuambia kwamba sikiliza ukweli, kwa sababu anasema kwamba ukweli hauwezi ukavunjika. Ukweli mara kwa mara, ukweli ni kitu ambacho kinatusaidia si vijana tusonge mbele. Usiende kusema kwamba vijana, oh, wazee wenyewe wana makanisani. Wazee, kuna wazee ambao wanatii Bwana, wameshapitia vitu vingi, wanaekana wao vijana wa watoto zao, wanawaambia kwamba twende kanisani, kwa sababu unapopumua, unapoenda kazini, unapotembeza hii gari ni kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Nenda kanisani. Unasema huyu mzee au shazeeka, hawa hawajui mambo ya Marekani iko namna gani, hawajui mambo ya dunia iko namna gani. Niko napenda nilipe bili ya nyumba, niko napenda nifanye hiki na matatizo mingi mingi. Lakini unapenda kujua kwamba hiyo vitu ambavyo unafanya ni ubadili mtupu. Mzee anakuambia ukweli. Mambo yote yanafanyikiwa ndani ya dunia ni kwa sababu uwepo wa Mungu pamoja na wewe, ni kwa sababu nguvu ya Mungu pamoja na wewe. Mpendo, napenda kutia nguvu kijana, sikia ukweli. Vijana tunashinda kusikiliza ukweli wa viongozi wengi wa dunia ya Afrika, sana sana viongozi wa Afrika sana. Unapowaambia kwamba unaongoza nchi vibaya, hiyo siku wao viongozi wataka kutafuta wakuue ama wakufunge. Dunia ya leo viongozi wanapenda tu kupigiwa sifa, kusema kwamba wewe uliongoza vizuri ama kwa kiongozi mzuri, lakini ukweli unaogopa kumwambia kiongozi ukweli kwa sababu unaogopa usifungwe. Kuna wengine walikuwa ni watu kabisa waimbaji wa kawaida, sasa hivi wanakuwa kwamba ni wahubiri wa ajabu. Unapoona kuambia kwamba hivi unakuwa na ubiri umeutoa wapi, atakuona kwamba uko mtu wa hatari. Lakini napenda kuambia mtumishi wa Mungu, ukweli usemwe. Ndio maana kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 3 hadi 4 nasema hivi. Tutasoma kwa pamoja mpendo wa Mungu na pale unanisikiliza. Kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 3 hadi 4 nasema hivi. Tutasoma kwa jina la Yesu. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima sasa hivi hayasikiliki. Watu ni lazima waende kwenye ma TV, watu vizuri waende kwenye beach, lakini wasiende kanisani. Ole wetu si vijana, especially vijana. Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu wa kundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia aziri za uongo. Amen. Hii ni kitabu kizuri cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 3 hadi 4, inatuambia kwamba kuna baadhi ya watu wengine watakataa kusikia ukweli, lakini wanataka kusikiliza mambo ya uongo. Kuna wanabii wa uongo sasa wanainuka, kuna wa viongozi wa uongo sasa hivi wameinuka, kuna familia za uongo sasa hivi zimeinuka. Lakini mpendwa, ni wajibu wako uko pale usikilize maneno ambayo yanaingia ndani ya akili yako, yawe ni maneno mazuri yatakujenga wewe na familia yako, yawe ni maneno ambayo yatakujenga wewe pamoja Na ndugu zako. Sasa hivi kuna mtumishi wa Mungu ambaye ametoa video yake kwenye YouTube, alikuwa akiongelea namna gani dunia sisi wanadamu tunapenda kufuata viongozi ambao wanatupatia shua, wale wa viongozi ambao hawapendi kufanya kazi ya Mungu. Marekani sasa hivi hakuna kufundisha maneno ya Mungu ndani ya masomo ama ndani ya shule, lakini sasa hivi watu wanabadilika. Uko mwanaume unabadilika kwa mwanamke, uko na vaa manguo ambazo za mwanamke na wewe ni mwanaume, unatia matilo, unatembea muda ambao unapenda, hauendi kanisani na kazini. Tunashinda kufuata ukweli wa Mungu, lakini Mungu amesema ya kwamba ole wako wewe ambao upate kufuata ukweli, unafuata mafundisho ya uongo. Watu wengine wanakuambia kwamba mimi sina kanisani kwa sababu kanisa za Kiafrika ni kanisa ya wachungaji watapeli. Je, wewe uko pale unafanya nini mpendwa? Umwombee mtapeli huyo pasteri, umwombee, mpige magoti hiyo pasteri ageuke, ili ageuke. Mpendwa, niko napenda nikwambia siku ya leo, ukweli unakataliwa, unafuata uongo, unafuata waprofetes na profete waprofete ama wanabii wa uongo ili ufanyikiwe na maisha yako. Lakini ole wako mpendwa, ungekina tembea na nguvu, ni kwa sababu Mungu pamoja na wewe mpendwa. Lakini napenda kutia nguvu siku ya leo kwamba kuna kipindi kitakuja ambao utashindwa kusimama, kuna kipindi kitafika utapigwa na gari unakufa tu, na kuna kipindi kinakuja mpendwa utashinda hata kutembeza gari. Kuna kipindi ambacho kitakuja utashinda hata kunywa maji mpendwa, utakusubiria mtu akunyweshe maji, ni kwa sababu umekataa ukweli, unafuata uongo, mafundisho ya uongo. Simama ulipo mpendwa. Watu wanapendelea kusikia wanachotaka tu, lakini ukweli hawapendi. Watu wanapenda kusifiwa, ni mimi tu wanione, ni mimi tu, huyo ni mimi tu. Nakwambia mpendwa, utabadilika. Pana siku moja utasema sio ni mimi tu, bali Bwana pamoja na mimi. Kwa sababu Mungu anapenda mtu ashuke. Mungu anapenda watumishi wa Mungu tusikie neno lake na tumwabudu. Ni maneno nilikuwa nayosikia leo. Tazama, tafadhali mpendwa, kama uko pale una ndugu jamaa na marafiki, ambia kusema ya kwamba uambie ukweli. Mambo mnafanya sio mambo ya kawaida, tubadilike. Kama sio vile upendwa, watu takufa sana. Kumbuka jinsi gani wana wa Israeli wametoka Misri, Mungu akamwambia kwamba mtafika kwenye Kanani, lakini kupitia matendo mabaya walifanya wote waliangamia, na waliingia Kanani watu wadogo. Na uko pale mpendwa, uko pale useme kwamba ningali kijana kwa umri 15 ama 20 nitafika tu. No, anytime any moment you will die. Na utakufa. Angalia pua yako, naangalia wapi? Pua yako naangalia kwenye huku chini. Na hapo angalia huku chini, kuna any moment utalala unakufa tu. Lakini muda wako sasa kujiandaa. Vijana tusimame, tutangaze injili ya Bwana. Wababa tusimame, tutangaze injili ya Bwana. Kama ni mwimbaji, simama tufanye kazi ya Mungu. Oh Jesus. Watenda kazi ni wachache, kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi makanisani. Ni kwa nini unashindwa kufanya kazi? Kuna vitu ambavyo vinapatikana ndani ya dunia. Watu wengi hawapendi kuambiliwa ukweli. Watu wengi wanapenda kuambiliwa uongo. Unapomwambia huyo mtu ukweli, hiyo siku atakuwa ni adui yako. Unapomwambia huyo mtu ukweli, hiyo siku hatakuongelesha tena. Je, na wewe uko mtu kama vile yule? Kama uko mtu kama vile yule ambao hupendi kuambiliwa ukweli, tafadhali mpendwa, piga magoti au tafakari muda wote ule. Tafakari. Ukipiga magoti ukimwambia Mungu, naomba Mungu nirudishe mali nilipopoteza shuka yangu. Umwambie tena Mungu, naomba Mungu nigeuze tena, unibadilishe ama unirudishie vitu ambavyo vilikuwa vimepotea ndani ya maisha yangu. Na Mungu ni Mungu mwenye rehema, atakusaidia mpendwa. Kwa nini unapenda kusifiwa tu? Ni kwa nini unapenda kusifiwa au upendi kuambilia ukweli? Tuambiane ukweli wapendwa wa Afrika, tuambiane ukweli. Marekani, kama ufuati sheria utakufia jela. Marekani, unapotembea na mtoto wa umri wa miaka 16 kushuka utafungwa. Wapendwa, tuambiane ukweli. Marekani, unapochukua mikopo bila kulipa credit card ya watu wanakufunga, ama unaharibisha credit yako vibaya, unaharibisha social security yako vibaya. Marekani, unapochukua nyumba ya mkopo unaposhindwa kulipa, nakwambia ndugu yangu, unaharibisha credit yako vibaya, na hiyo gari watainyangua, wanaenda nayo. Marekani ni kama unapiga mtoto ndani ya nyumba yako, huyo mtoto atakuitia polisi. Tuambiane ukweli mahali tulipo, tufuate sheria. Ni kwa nini tunafika Marekani vijana tunapanda juu, tunakuwa na walevi wa pombe, tunakuwa ni watu ambao wasikii wazazi wetu, hatusikii jamaa zetu, community zetu, Vingereza virefu hakusaidii kitu. Unapokuambia uandike ile maneno ambayo unaongea haujui kuandika. Oh Jesus, fanya application ya wazazi wako kwa sababu unaongea Kiingereza, lakini application na kushinda kujaza food stamp, application na kushinda kujaza, kusoma unashindwa. Wewe ni Kiingereza kuongea tu kwenye mdomo. Wewe uko wapi? Tuambieni ukweli au tenda fasi.
Ni nakwambia ni lazima tufanye kazi ya Mungu pamoja. Na ninawaambia ukweli, kama uko kijana uko pale unasikiliza siku ya leo, ni lazima ubadilike, na usipobadilika nakwambia kwamba shimo iko mbele yako mpendwa, na utageuka. Ungesema ningejua ninaposikia video hii. Tubadilike wapendwa. Kweli, ukweli unauma. Ukweli unauma. Mara kwa mara ukweli unauma. Uongo haiumi. Ni kwani ukweli unauma? Unakutana mwanamke na bwana yake ama mwanamke na mume mwingine na nyumba yako, namkamata namfumbe papu, unamwambia nimekukamata ulikuwa unafanya ubakaji, atakataa hiyo siku, aseme hapana. Utakutana mtu eko na iba, unamwambia umeiba, anakataa na aliko na iba. Ndio jinsi sisi wa Afrika tulivyo sasa hivi. Unamwambia kwamba unafanya kitu fulani, anakataa, macho anakuwa nding, anakukazia tena na macho. Na usipoangalia vibaya vizuri, anakufungisha tena wewe ambao unamwambia ukweli. Ukweli unauma kwa nini? Ni kwa nini ukweli unauma kwa watu? Tunapenda tuambiane tu uongo kila siku? No, ni lazima tuseme imara, tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja. Ni lazima tuseme imara kama sisi vijana, tutangaze injili ya Bwana. Nakumbuka kuna kipindi ambacho kimefika. Hichi kipindi Marekani ni kipindi ambacho wanachagua viongozi, ama ni kipindi ambacho viongozi wanataka kuchaguliwa wa dunia nzima. Uko president ama uko rais, unataka kuchukua nyingine mandaa ama unataka kuchukua nyingine kipengele cha kufuata. Utaambia watu kwamba nitajenga kitu fulani, nitawafanyia hivi. Wakati ushafanyikiwa, ushapata tu hiyo sehemu ama ushapata ile mavua, hautakumbuka wale watu tena. Wakikwambia sasa ukweli kwamba ulitudanganya hivi, wewe kiongozi unakuwafunga. Ole wetu. Kama uko pale kwa president ama Mungu alikuinua na cheo fulani, ndugu yangu, ile cheo ambayo uko nayo sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Ndugu yangu, ile cheo ambayo uko nayo sio kwa sababu yako, ni kwa sababu Mungu amekupatia kitu fulani na maisha yako. Ni kwa nini sana unataka kuzimbua watu wengine? Oh Jesus, nakwambia ukweli, usipobadilika ole wako mpendwa. Huyu ni kijana wenu Tresor Issa. Niko hapa nimekuletea mambo mazuri ambayo napenda kuambia. Watu hawapendi kusikia tena ukweli, watu wanapenda kusikia tu uongo. Ukimwambia mtu ukweli, huyo siku hiyo mtu atakutafuta. Ukimwambia dada, mavazi ambayo unavaa sasa hivi sio mavazi mazuri hayo, tafadhali badilisha. Hiyo siku hiyo dada atakuongelesha tena. Unaambia mke wako kusema kwamba ni mimi ni mwanaume ndani wa nyumba, kwa nini unakataa kukataa asili zetu? Oh, tuko Marekani. No, fuata, mwanaume ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Mungu alijua ni kwa nini wewe alikutia mwanamke, na Mungu alijua ni kwa nini wewe alikutia mwanaume. Mwanaume ni kichwa cha nyumba. Na sasa hivi tunapoangalia dunia ya leo, niko napenda niwaambie ukweli, wanawake wanakuwa wengi zaidi kuliko wanaume. Nakwambia ukweli, upende usipende utakubali. Wanawake washakuwa wengi zaidi kuliko wanaume. Ni kwa nini? Wanaume wanafariki sana, wanaume wanapitia vitu vingi sana, wanaume wanapitia shida nyingi sana, mpaka si wanaume. Mara kwa mara wanaume ndio watu ambao wanakataa kwenda kanisani, na ndipo pale shetani anatupata sasa. Tuingie kanisani wanaume, tufanye kazi ya Mungu na kuambia ukweli. Usiku unaenda unalewa pombe, kisha unakia usiku unazenda utafika nyumbani utakuwa vizuri. Hiyo pombe unaenda kunywa kule, unajua ni vitu ngapi vilitengeneza ile pombe. Unakia tena anatembeza gari. Kama mtu ni mlevi hawezi kutembeza gari, nakwambia ukweli. Kwa sababu unapotembeza gari utagonga ama utakugonga. Umesikia? Na ingine, kama uko mtu ambaye uko kijana autii wazazi wako, wazazi wanapokuambia kitu hawasikilizi, na kuambia ukweli, maisha yako hapo mbeleni ni mafupi. Geuka, tusikilize wazazi wetu tafadhali, tafadhali. Wamama wa dada, tusikilizane. Ukweli ni huu, unapoolewa dada, pendana na wewe kijana wako ambao uko ndani ya nyumba. Ukipendana mtu mwingine wa nje unaharibu. Kuna watu wanauawa kwa sababu wanapendana watu wa nje. Kwa nini unaenda kuunga ndoa kama unapenda kwamba ungeki na maisha ya kupendana pendana? Na kuambia ukweli, unapoolewa tu unapoona hii ring, hii pete ambayo iko hapa, unapovalishwa tu hii pete, maana yake huyo inakuwa ni hiyo ni nyumba yako. Mtu akuingia ndani ya nyumba mpaka umfungulie. Lakini hiyo nyumba inapokuwa nyumba ya kuchezewa chezewa, ndugu yangu, una shida, hiyo nyumba itaanguka one day. Please, kama uko kijana, nenda kanisani tufanye kazi ya Mungu. Vijana tunakatala kwenda kanisani, tunapigania makazi za madola 20, 50 kwa saa. Tunasema kwamba tushafika. No, hakuna mwashafika. Wa Solomon, wa Daudi walikuwa na manyumba mengi. Watu wengi wa dunia zamani walikuwa na kila kitu, wafalme wa zamani. Unawashindia nini? Lakini wote wamepita, na huko pale mpendo utapita tu. Haya yote nakwambia, na haya yote nakwambia, yote yatapita. Unapocheza itapita. Unaposikia mtu anakuambia kitu, piga magoti uombe ili Mungu akufungulie. Mpendo, nayo machache nilikuwa nasikia leo. Mungu akubariki sana. Nakwambia kwamba mtu anapokuambia ukweli, tafakari.
Usisirike kwa ajili ya ukweli mtu anakuambia. Wachungaji wengi sasa hivi wanasirika, waimbaji wengi wanasirika wanapoambiliwa ukweli. Umekosea kwenda kwenye biti, umeimba wimbo vibaya. Hapana, mwenye vibaya. Sikiliza mwimbaji. Waimbaji wengi sasa hivi wanakuwa wanaimba kwa ajili nyimbo zao ende kwenye YouTube tu wapate ma views, lakini ile ma message wanatuma tena sio message ya kubariki watu, inakuwa ni ma views ili watu waangalie tu. Ole wako mpendo uko pale. Huyu ni kijana wenu Tresor Issa. Tafadhali share video kwa watu wengine. Tunaendelea kwenye siri yetu hii kama hii. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nitakwambia ukweli na ukweli utakuuma tu kama utasikiliza. Ole wako, kazi inaenda mbele. Nimeshakwambia, na tafadhali share video kwa watu wengine. Ni kijana wenu Tresor Issa, niko ndani ya Swahili Talk Show. Mungu akubariki, Mungu anibariki, tuko pamoja. Asante sana, asante sana. Yes! Ukweli unasemwa.